Baada ya safari ya Harmonize pamoja na KAJALA kutoka zao Dubai, moja kati ya safari ambayo tunafahamu Harmonize alikuwa na tour huko, ameenda kufanya show, lakini alienda na KAJALA. KAJALA tunafahamu ni bosi wa Harmonize kwa sababu ni meneja, si ndio? Meneja anakuwa na madaraka makubwa sana, na ni moja kati ya kitu ambacho pia watu wengi wametoa maoni yao kuhusiana na KAJALA kuwa meneja wa Harmonize, lakini tumpongeze kwa sababu meneja wake umelipa. Tumeona leo pia Harmonize kaachia ngoma ambayo ni remix. Tunafahamu furaha ni kulewa na marafiki. So Harmonize yeye furaha yake ni kuwa na meneja wa kike ambaye pia ni mpenzi wake. Sasa safari zinazidi kuwa safari na safari zinazidi kuongezeka, lakini bata la Harmonize pamoja na KAJALA linazidi kuwa kubwa zaidi na inazidi kuwafanya watu wengi sana wachanganyikiwe na kujiuliza, kijana huyu kutoka Mtwara, Makonde huyu, hizi pesa anazitoa wapi? Mbona kama starehe zimekuwa nyingi sana? Au ndo tunaelekea kule kwa Feruzi? Starehe mnazipenda ila mwisho wake mbaya. Wengi wameteketea kwa kuendekeza umalaya. Vipimo vinaonyesha ni kweli umeathirika. I'm very sorry. Bana, tunachokiona hapa kwenye hizi picha ambazo zinaonekana hapa ni Harmonize akiwa na KAJALA tena wako outside kama vile ambavyo wamekuwa akisema. Na safari hii sasa tunafahamu baada tu ya birthday kusherehekewa kwa sikukuu ya kuzaliwa ya mtoto wa KAJALA Paula, sasa inayofuata ni ya mama yake ambaye naye pia anasherehekea, anakaribia kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. KAJALA bin Masanja naye pia anaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa. Na hapa kinachoonekana ni vacation nyingine ambayo wanaifanya sasa Harmonize pamoja na KAJALA, na wanatoka sasa outside ili kuweza kwenda kufanya hayo maandalizi. Na Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram amewataarifu tu watu kwamba hii safari bana ni ya boss birthday season. Ni season ambayo imekuwa ni season ya makopa kopa sana, season ya watu kuzaliwa. Baada ya Paula kuzaliwa, sasa ni zamu ya mama yake. So safari ya Dubai wamerudi salama na wamefika Dar es Salaam salama, na sasa tena wanasafiri kusikojulikana kwa ajili ya kuendelea kusherehekea, kufanya maandalizi ya siku ya kuzaliwa. Na maoni kiukweli yamekuwa ni mengi sana. Watu wanazungumza sana, watu wanatoa mapovu, watu hawalipendi hili penzi, wengine wanalifurahia, wengine wamekuwa wakisema kwamba Harmonize anapotea kimuziki, lakini nimeona meneja amemkutanisha na msanii ambaye amefanya ngoma ambayo ina hit sana ya Furaha. So ni moja kati ya kazi ambazo zimekuwa kubwa, lakini pia tunaona jinsi ambavyo Harmonize pamoja na KAJALA wamekuwa wakihang up pamoja, wakihang out, wakifanya mambo yao kuwa makubwa zaidi, wakifanya watu wazidi kuwafuatilia na kuifanya industry ya muziki kuendelea kupendeza na kufanya watu waburudike zaidi. So hii ni safari nyingine, as I told you, ni safari ambayo inahitaji sana comment yako hapo chini, utoe neno lolote kwa kile ambacho anakifanya Harmonize kwa sasa, kisije kikamletea baadaye madhara. Furaha ni kulewa na marafiki, afu marafiki ndio sisi. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau tu kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram hapo. Ukiandika Bongo Touch utakuwa wa kwanza zaidi kupata update ambazo tunakuletea. Furaha ni kulewa na marafiki. Sisi tunakunywa kwa mnyweso tukiwa ofisini.